Wewe yani kitu kibaya kwanza kuingilia faragha za watu, hicho ndo kitu kibaya. Sasa kama mtu anamdekeza mwanamke wake au anavaa sare sare, wewe shida iko wapi?
Ushamba tu vitu vingine bwana.
Ushamba kuvaa sare, ushamba kutoka pamoja.
Yaani kufanya vile, ujue mnafanya vile na kwa kaa watoto, ujue kuna mambo mengine yale ni ya watoto. Umeona? Hasa wetu watu yani wazima, watu wazima kabisa, eti mnakaa mnavaa sare sare, mkitembea mnashikana shikana mikono, mnarukaruka pamoja, Hasa wewe si uenda wazimu au uone kabisa hapo mtu anakuwa anajitoa akili?
Eh? Kabisa uenda lazima, yale ndo mapenzi. Hawezi uchizi kaka. Yaani hivyo unavyoona wewe ndo mapenzi yenyewe yale. Watu
Kwani yani mtu mkiwa wapenzi kila mtu anajua. Asiyejua kama watu ni wapenzi ni nani? Mpaka ifikie hatua yani
we kilichokukera kitu gani? Yaani wewe kinachokukera kitu gani?
kinachonikera mimi yani huo huku yani kujinengenua nengenua yani kama ushambenga fulani kujishaua shaua yani
Sio ushambenga, sio ushambenga. Yaani wewe una roho ya kwa nini? Wewe una chuki binafsi. Hiyo umeona hiyo roho ya kimaskini sasa.
Yani mtu we nanga, kumbe we naye mwanangu we.
Serious nakwambia, hiyo roho ya
Kwa hiyo yani we ngoja watapita. Yaani watu wapite kabisa kwamba yani mtu anajiona kama yeye ni mapenzi ni wameumbiwa wao au wao ndo wapo wenyewe tu wenye mahusiano yani.
wewe una mwanamke wa kutamba naye kama vile?
Wanawake wapo ila mimi
Wewe una mwanamke wa kutamba naye kama vile?
umeniona mimi.
Alafu umesikia mapenzi sayansi. Yaani kuna namna tu ambavyo wewe unaamua una vipi na mwanamke wako. Yeye ameamua ndio hiyo staili yao ile. Sasa wewe unachomind kitu gani? Afu mbona mitikasi yake inaenda tu? Mitikasi yake inaenda, anafanya vitu vyake. Mimi waga siku zote bwana naambiwa. Ukiambiwa mapenzi uchizi, mapenzi uchizi ndio vile. Wewe wametoka amevaa mizula, kesho ametoka amevaa vipensi, kesho kutwa ametoka amevaa trouser. Yaani ili mradi tu watu wasiwazoee. Na pale mapenzi ndio litakuwa hivi. Si umeona kama jinsi unavyoumia? Yaani unaumia kitu hata hujui lakini unaumia. Na hata hujui unaumia sehemu gani. Ila moyo tu unakuuma.
Mimi nikikuangalia mwanangu vitu unavyoviongea kwa lugha ya kawaida hivi mtu anaweza kaona labda upo sahihi, lakini hata wewe mwenyewe unakosea.
Mimi nakosea nini sasa?
Yaani kwanza tu kwa jamii yetu hii wanakuwa hawafundishi vitu vizuri.
Sasa kwenye
Yaani hata watoto wakiwaona,
sasa umeona mapenzi hayafundishwi. Mapenzi ni kitu cha automatically kwa sababu kile ni kitu cha hisia.
kwa watoto waone mnavorukaruka barabarani, watu wazima mmeshikana na nguo zenu sare sare, wewe unaona sawa hiyo?
Ule upendo mimi naona wako sawa kabisa. Yaani mimi sioni changamoto yoyote. Mimi naona wako sawa.
Sasa kuwa sawa vile vipi? Mambo yale fanyeni ndani kwenu.
Sasa sio lazima. Yaani ndani sio lazima. Oh, serious. Mimi naona wako sawa bwana.
Wewe mbona utambi hivyo na mpenzi wako?
Sasa kuna namna ambavyo mimi nimezoea.
Umeona eh? Kwamba yani wewe mwenyewe unaona aibu, unaona jao. Yeye nani? Ha?
Mimi sijakwambia naona aibu. Ila mimi nina utaratibu wangu na mwanamke wangu. Yaani kuna jinsi sisi tumezoeshana. Unajua mazoea ndio hujenga tabia. Kwa tabia yetu sisi au mazoea yetu sisi sio yale. Sisi tunaweza tukaongozana na usijue kama si mtu na mpenzi wake. Ndio tulivyojiwekea. Ili mradi tu kulinda status ya huyu, kulinda status ya huyu. Sababu ukishaanza kuweka mahusiano public hivi, tayari mtu anajua kabisa kwamba huyu nikitaka kumuini mtu fulani naweza nikamuingia mtu fulani. Na kipindi hicho huwezi jua udhaifu unaweza kawa nani. Ndio shida hiyo.
Kumbe wewe unalijua hilo. Sasa wewe mbona kule unaona sawa?
Nakuelekeza kitu au unaona kama mimi nazingua.
Kwamba yani ukiamua kumzoesha mwanamke wako mambo ya mnyumbuliko, ule mnyumbuliko ni uamue tu uwe unajinyumbulisha kwa watu kwamba mkipita sharti mshikane hivi, sharti kwamba ndio hiyo mvae sare, sharti kwamba yani kila mtu
Mimi sioni tatizo. Mimi sioni tatizo.
Tatizo Tatizo lipo.
Lipo kwenye kuvaa nguo kufanana, kushikana mikono, kutembea wanabuswana buswana, kubebana au kitu gani?
Vitu vyote wanavyovifanya, hiyo inakuwa inawa affect hadi watu wengine. Hebu fikiria mtu hana mpenzi. Eh? Vile anakuwa anaona kaa unamtambia.
Sasa hiyo chuki, hamna chuki hiyo chuki. Alafu umesikia, ukiwa na roho hiyo ufanikiwe. Serious, ukiwa na roho hiyo ufanikiwe.
Naangalia.
Yaani chuki kabisa unaoifanya wewe.
Yaani ufanikiki vipi? Kwa hiyo kama mtu anakuwa anakosea so vizuri kumwambia, si ndio?
Anakosea nani na kwenye engo ipi?
Sasa kwani nalalamika unafikiri mimi niko mwenyewe?
Mama,
Wana wenyewe wakikaa hivi wanasema bwana wewe mchizi mbona anakuwa ajabu.
ndo kukosa shughuli ya kufanya. Yaani hiyo ni kukosa shughuli ya kufanya. Serious, ni kukosa shughuli ya kufanya. Huwezi ukakaa ukamsema mwanaume mwenzio. Yaani unamsemaje?
Wewe kwani upo upande upi?
Mimi niko upande wa watu wapenda nao. Waacheni watu bwana waishi maisha yao. Yaani tusianze kuwajaji kwa namna yoyote, tuache watu waishi maisha yao.
Haya. Ila atakuja kulogwa mtu hivi hivi kwa sababu hata sio tu wanaume wanaochukia, wadada wenyewe wakimwangalia yule mwanamke mwenzao wanaona kama vile vile anavimba, umeona? Kwaona kama unavyojua kila mtu ana roho yake. Wanaweza wakaenda kuwekewa mtego, wanawekewa mtego kwenye kutembea, dakika za mwisho wameshikana shikana mikono, wamefika, wamejikwaa, wameanguka.
Ndio.
Eh? Unamlaumu nani?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Niende hivi. Twende hivi. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Mimi sina kwambia.
Unajua? Na mimi ndo nakwambia kitu kimoja. Unajua je, wewe ushakuwa mtu mzima. Na ukishakuwa mtu mzima maisha yalivyo. Ukianza kuona una roho hiyo, basi unaelekea kwa mchawi. Yaani hiyo tafsiri yake upendi maendeleo ya wenzio, upendi furaha za wenzio. Sasa wewe kuwa mtu wa kuwatakia heri watu, mbona utafanikiwa watu kaka? Wewe watakie heri watu.
Yaani hata kama mtu ameniuzi, naona kabisa huyu ananitibua.
Sio watu kuuzi, sio watu kuuzi. Safi. Sio watu kuuzi. Kuna namna ambayo wewe unatakiwa uielewe. Sio unanielewa? Kama ulisema watu wamekuuzi. Kwa nini watu wakuuzi kwenye mahusiano yao? Yaani mahusiano ya kwao wewe yanakuuzi vipi? Hiyo chuki, huo uchawi, ushirikina uko ndani yako, una roho mbaya, usiwaonee watu donge. Sasa yaani ukubaliana na matokeo kwamba wale washapendana na wamependana na wanaishi vizuri, basi bakia humo. Lakini ukianza sasa ukasema eti oh, wanakuwa wanatuonyesha, wanatulingishia,
Sikiza bwana, mimi naona wewe unakuwa unanichanga, unanitoa huku baba. Basi si watakuwa sharekebisha huku shemeji.
kuliko unaongea ule. Si tumefunga bwana.
Ah, nanga.
Si tumefunga.
Sasa huku tunaenda wapi bwana, turudi ndani huku?
Mimi nipo nanyosha nyosha miguu.